On Trending tena na iko on kupitia SamMisago TV. Ni muda wa kuzienjoy stori za mastaa ambao unawapenda na kuwafuatilia. Mimi naitwa Philbert, behind the camera anafahamika kama Mkogoti. Hawa washikaji wawili wamekuwa na utani ambao muda mwingine unavuka mipaka na sometimes inatafsiriwa kitofauti kidogo, na muda mwingine pia inaenda mbali sana mpaka kuwagusa kwa namna moja ama nyingine. Tulifanya interview na Billnass hapa kupitia SamMisago Exclusive na akatuambia namna ambavyo Idris alivyomuedit kwenye yule mshikaji wa Amida anagaragara chini, ilivyomuumiza sana kwa sababu ile picha sio Instagram tu, kwani alitumiwa mpaka kwenye WhatsApp yake na haikuwa nzuri pia kwa upande wake. Huu utani wa Idris kwa Billnass unazidi kuendelea, na kama ambavyo unafahamu kuna mambo mengi ambayo yameendelea sana tangu mwaka umeanza, kutoka kwa Billnass kuja kwa Idris na kutoka kwa Idris kwenda kwa Billnass, na nilikuwa nikikusanua pia hapa hapa kupitia SamMisago TV. Sasa kinachoendelea sasa hivi ni utani wao umefika pabaya zaidi, kwani Billnass anafananishwa na mbwa sasa, na hii ameifanya IDRIS SULTAN mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram mara baada ya kuposti picha ya Billnass akiwa amechill, amepoa na kimbwa fulani hivi cha kizungu pembeni, na kumfananisha Billnass na yule mbwa kutokana na caption yake ambayo ameandika. IDRIS SULTAN alitumia ukurasa wake wa Instagram kupost picha ya Billnass akiwa na hicho kimbwa na kuisindikiza na caption, nimeiangalia hii picha kwa muda mrefu, nimeshindwa kuelewa yupi mbwa hapa, very confusing. Alafu akaweka emoji ya kucheka sana. So IDRIS SULTAN katika kuendeleza ule utani wake na Billnass amemfananisha Billnass na mbwa, kwani anaonekana kuwa confused kutokana na hizi picha mbili, yeye mwenyewe kushinda kutofautisha yupi ni mbwa na yupi ni Billnass. Kupitia posti hii hapa pia tumeona mastaa tofauti tofauti na washikaji kibao pia wamedondoka kuweza ku comment kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea, na alikuwa ni waziri wa maliasili na utalii Hamis Kigwangalla ambaye alicheka sana kuonyesha kwamba amefurahishwa na huu utani, lakini Elizabeth Michael alionyesha kutokufurahishwa na hichi ambacho kinaendelea, kwani aliweza kumwambia Idris, hii kitu yenu iishe jamani. Lakini yeye IDRIS SULTAN mwenyewe aliweza kumwambia Elizabeth Michael ajirekebishe kwanza Billnass. So huenda Billnass akaacha kumtania IDRIS SULTAN, ndipo ambapo IDRIS SULTAN pia naye ataacha kumtania Billnass. Una comment gani baada ya huyu Billnass ambaye tunamfahamu kwenye Mabugana Mafioso kufananishwa au picha yake kuonekana kwamba amefanana na kimbwa ambacho alikuwa amechill nacho pande fulani hivi, na hii ni picha ambayo alishare na sisi IDRIS SULTAN kupitia ukurasa wake wa Instagram. Niachie comment yako umesanuka nayo kupitia On Trending ya SamMisago TV ambayo iko powered na MBet, ambapo ukiwa na MBet sasa hivi unaweza kubet, kubet, kubet na kubet na ukawa mshindi sana. Lakini kama ni mtumiaji wa Vodacom, inaweza ikawa ni njema sana kwako, kwani unaweza kubet bila ya kuwa na bando. Fanya hivyo sasa hivi, tandika mkeka wako pale kupitia application ya MBet ambayo umedownload kutoka Play Store, unazima data alafu unafanya una bet pale na kuwa poa sana kwako na kwa wale wote ambao wamejiunga na hii familia kubwa. Ndio maana MBet wao ni nyumba ya mabingwa kwa ukubwa sana. On Trending, mimi naitwa Philbert.